Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie. Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Njozi ya kitandani.
Amen.
Njozi ya kitandani. Kitabu cha Danieli sura ile ya 2 mstari wa 28, tusome pale.
Kitabu cha Danieli sura ya 2 na mstari wa 28. Ninasoma kwa jina la Yesu. Lakini yuko mbinguni afunuaye siri,
Kuna mtu mbinguni ambaye kazi yake ni kufunua siri,
naye amemjulisha mfalme Nebukadreza.
na ufunuaji wake wa siri huwa anapitia usingizi. Endelea.
Amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwako siku za mwisho.
Endelea. Siku za geukia jirani muulize, unafahamu siku za mwisho wa mwezi huu ni nini kitakutokea?
Mwisho.
Siku za mwisho sio siku za kufa, ni hatima.
Amina. Amen.
Kuna mwisho wa wiki, kuna mwisho wa siku, kuna mwisho wa mwezi, kuna mwisho wa mwaka.
Amina. Amen. Amina.
Kuna mwisho ambao ni matokeo yako ya kila jambo unalolianzisha.
Amen. Amina.
Unaanzaje, unamalizaje?
Ndiyo.
Kuna watu wengi wana mwisho mbaya.
Amen.
Mwisho ukisha kuwa mbaya, uwe na uhakika jehanamu inakungoja.
Kabisa kabisa.
Hawaitiki hawa watu. Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Kuna watu wakipata pesa mwisho wao wanafilisika.
Amina.
Wakipata kazi mwisho wanafukuzwa.
Ndiyo.
Wakisoma shule hawafiki mwishoni, wanaishia njiani.
Ni kweli kabisa.
Wakianzisha biashara inafilisika, kwa sababu kuna miisho mibaya katika maisha yao.
Ndiyo. Amina.
Leo asubuhi Yesu ameniamuru nikutengenezee hatima mpya.
Leo leo.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Na Mungu wetu ni mwaminifu sana.
Kabisa.
Anapotaka kukuonesha kilichoko mbele yako, huwa anasubiria unapokuwa kwenye kitanda chako.
Ndiyo. Amina.
Anakuja usiku. Msomaji, endelea.
Ndoto yako na njozi za kichwa chako
Ndoto yako na njozi ya kichwa chako
ulizoziona kitandani pako
ambapo ulizionea ukiwa kitandani pako, ndio hizi hapa.
ni hizi. Wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako ya mambo yatakayokuwako.
Hey, ndio kwa mambo yatakayotokea kabla hujafa.
Alafu na yeye afunuaye siri,
Na yule ambaye huwa anafunua siri
amekujulisha mambo yatakayokuwa.
Kakufata kitandani akakujulisha mambo yatakayokuwa.
Lakini
Kamata break pale.
Amina.
Kumbe kitanda kinaweza kukuonesha kesho yako.
Kabisa kabisa.
Kumbe kitanda kitaweza kukuonesha yatakayokuwa baadaye.
Amina.
Au utakakoishia au utakavyokuwa au hatima yako.
Amen.
Itakuwaje?
Ndiyo.
Watu wengi kwa kutokuheshimu kitanda.
Amen.
Na kukifanyia utakaso.
Ndiyo.
Na utaratibu ambao Mungu ameuweka.
Amina.
Vitanda vyao vimefanyika malango ya kuzimu.
Kabisa kabisa.
Unapopanda kitandani unajikuta kitanda kinazunguka, mara kitanda kinalia, mara kitanda kinakusafirisha.
Amen.
Ukilala tu unaona kama unapita angani, unapaa.
Ndiyo.
Wale watu wenye kuota wanapaa usiku.
Ndiyo.
Sio kupaa kwa mabawa, ni kitanda chako kinageuzwa kuwa ungo.
Kile kile.
Kama ni makofi upige makofi ya kueleweka.
Kabisa kabisa.
Ni muhimu sana mkajua ya kwamba shetani anapotaka kukufanya maskini, anapitia kitanda chako.
Amen, Amina.
Shetani anapotaka kukufilisi, anapitia kitanda chako.
Ndiyo, Amen.
Shetani anapotaka kukuangusha, hupitia kitanda chako.
Ndiyo,
Kuna watu wengi wakilala kwenye kitanda, akishaingia anaota anaporomoka kwenye maporomoko makubwa au mapango kuanguka chini Na ikishafika sasa anaanguka sehemu ya hatari, ndio anashtuka kwenye usingizi wake.
Ndiyo, kabisa kabisa, kabisa. Ndiyo. Amina.
Kama ni makofi, ongeza Yesu makofi ya kutosha.
Amina.
Kitanda kikishageuzwa kuwa anguko lako,
Ndiyo,
kila utakachokifanya kitakuwa kinaanguka badala ya kuinuka.
Amina.
Watu wengi hawana vitanda, wana ungo.
Amen. Kabisa kabisa.
Watu wengi hawana vitanda, wana majeneza.
Ni kweli kabisa.
Shetani kupitia hawa wachawi ana uwezo wa kuunda kitanda chako vile vile jinsi kilivyo, alafu akakigeuza jeneza akakuletea pale, na kitanda chako akaenda kukitumia kwenye shughuli zingine.
Ndiyo, Ehe, Ndiyo, Kabisa kabisa.
Kazi ya uchawi ni kubadilisha badilisha vitu.
Amina.
Ndio nguvu za uchawi.
Amen.
Hawaelewi.
Tufundishe Baba.
Usikiamini kitanda chako kinapokugandamiza kwa usingizi.
Kabisa kabisa.
Chunguza njozi zinazokufuata kwenye kitanda chako.
Ndiyo.
Chunguza taarifa unazozipokea kwenye kitanda chako.
Amina.
Kama hauna taarifa za Mungu, ujue hilo ni jeneza, sio kitanda.
Kabisa.
Kwa sababu Mungu, kitanda cha Mungu huwa kina njozi za Mungu.
Ndiyo,
Kitabu cha Ayubu sura ya 33 na mstari wa 13, tusome.
Ayubu sura 33 na mstari wa 13, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Nawe kwa nini kumnung'unikia?
Ndiyo.
Kwa vile asivyotoa hesabu ya mambo yake yote.
Ndiyo.
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja.
Mungu hunena Ehe.
mara moja. Naam.
Naam.
Hata Ya pili, ajapokuwa mtu hajali.
Ndiyo.
Katika ndoto.
Katika ndoto.
Katika maono ya usiku.
Katika maono ya usiku.
Usingizi mzito uajiliapo watu.
Ehe.
Katika usingizi kitandani.
Usingizi wa wapi?
Kitandani.
Sio wa njiani wala wa kwenye mapango.
Kitandani. Hapana.
Kitandani ndiko Mungu anakotua anapotoka kwenye kiti chake cha enzi.
Amina. Pale pale.
Hawaelewi hawa watu hata kidogo.
Kabisa kabisa.
Kwa nini Yesu alizaliwa na fundi seremala kwenye familia ya fundi wa seremala?
Ndiyo. Amen.
Ni kwa ajili ya maandalizi ya vitanda atakakoongelea Mungu.
Amina. Ungeelewa ungepiga makofi na vigelegele.
Yusufu mlezi wa Kristo
Ndiyo.
na Mariamu, walikuwa fundi seremala, furniture na kupaua nyumba, kwa sababu malaika huwa wanaposhuka wanatua kwenye bati la nyumba.
Amen. Amina. Ndiyo. Ehe. Amina.
Wachawi hawawezi kupiga makofi kwa sababu wamepigwa chenga ya mwili.
Wamepigwa.
Ndiyo maana ni muhimu sana
Ndiyo.
usiende kununua kitanda kwa mtu usiyemjua. Mafrimasoni wanapata watu kwenye vitanda.
Amina.
Mafrimasoni ni mafundi huru.
Amina.
Mafundi wajenzi, mafundi furniture.
Ehe.
Unaweza ukauziwa kiti, kila ukikaa kwenye hicho kiti unapotaka kusoma Biblia unasinzia.
Ndiyo. Pale pale.
Unaweza ukauziwa kitanda, kitanda kinanoga kwenye mapenzi, lakini maombi ukitaka kuombelea kwenye hicho kitanda hayaji,
Amen. Kabisa.
kwa sababu maombi ni mawasiliano kati yako na Mungu.
Amina.
Yanayotengeneza mahusiano yako mazuri na Mungu kati ya wewe na kitanda chako.
Amina.
Hawaelewi. Haiwezekani sebuleni ikifika saa ya maombi kila mtu yuko bize na vitu vyake.
Ehe.
Ikifika tu muda wa kuomba, huyu ananyanyuka, oh, nguo hii sijapasi.
Ndio.
Huyu hapa ananyanyuka, oh, naenda kunani kuchemsha maji. Huyu nafanya hivi.
Ehe.
Ukiita maombi sebuleni, kila mtu anatafuta namna ya kuchomoka. Wengine wasema tutaombea chumbani.
Ehe.
Vita ya sebule imekushinda, utaiwezea kwenye chumba chako?
Hautaiweza.
Maombi ya pamoja yanaunda nguvu ya mkusanyiko wanapokutana wawili watatu, wakipatana kwa jambo moja, mimi Bwana nitakuwa katikati yao.
Amina. Hey. Moja. Yes.
Usijifanye bingwa kukimbilia kitandani wakati umezidiwa.
Amina.
Nitaombea kitandani, nitaombea chumbani. Maombi ya chumbani ni ya mtu aliyechajiwa, betri yake iko na chaji
Ndiyo. Kabisa.
Ukishahakikisha sema una chaji, una uwezo wa kuwasha moto mwenyewe chumbani, ingia chumbani.
Ndiyo. Washa.
Ukiona umepungukiwa, betri iko low, kusanya wote, ingieni boost betri zenu zipo kwa pamoja.
Hey. Amina.
Kuna mmoja yuko powerhouse ambaye ni Yesu mwenyewe, atashuka na kuwajaza nguvu pale.
Yesu. Pale pale pale.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina.
Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa jina naitwa Shamsia Hussein. Nimekuja kumshuhudia Mungu matendo makubwa aliyonitendea. Mimi nilitolewa kizazi 2016.
Ultra was completely removed in 2000.
Wangapi wanamkumbuka?
Wewe kwa nini bado umekaa kwenye kiti chako?
Wangapi wanamkumbuka?
Ungechapa vigelegele vizito. Ongeza tena makofi makubwa.
Ultra was removed
Yes.
Waliokuwa wanasema vizazi vinarudi kiini macho sasa hivi hapa.
completely 2016.
Yuko hapa sasa.
Sasa.
She was
Yes.
Nani anaikumbuka hiyo kesi ya Mwenge?
completely ultra was removed. It was in Mwenge, those who are remembering.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Say amen so that I can be blessed.
Amen.
Ushuhuda unafikiri mmekuwa mkiusikiliza sana kwenye redio siku za nyuma.
Kabisa kabisa.
I think you've been listening to this testimony.
Aliyerudishiwa kizazi baada ya kutolewa. Hebu mpe mic. Ehe.
Ultra was completely removed.
Nilitolewa 2016. Nikawa nimekata tamaa kabisa.
Her womb was completely removed.
Nikawa tu naishi tu bila, yani naishi tu sielewi yani.
She had given up.
Ehe.
She didn't know what to do. But God
Basi
Usilie sasa, jikaze.
returned her womb. And as you see, she has a baby.
Yesu akishashinda ameshinda.
amina. Baada ya hapo nikaja huku Dar es Salaam kwa ndugu yangu pale Kinondoni.
Ehe.
Nilikuwa nasumbuliwa sana na kansa ya koo, nilikuwa natema makohozi ambayo ni ya damu sana.
She had a gastric cancer.
Ulikuwa na kansa ya koo.
Ndio.
Ehe.
Alafu pia na tumboni, nilivyokuja huku tumbo lilikuwa linaniuma sana.
She had also intestinal cancer.
Nikapelekwa hospitalini, nikafanywa ultrasound. Nikaambiwa inabidi nitolewe kizazi.
Ehe.
So womb was removed.
Baada ya kutolewa 2016,
Ukafanyiwa operation kikatolewa.
In 2016, she was
ndio
Ehe.
operated on, her womb was completely removed.
dadangu akaniambia itabidi ufanyiwe pia na operation yako. Nikamwambia dada siwezi, ngoja tu nifanyiwe moja. Kweli nikatolewa kizazi 2016.
2016.
Baada ya hapo nikawa naishi tu maisha ya kuhangaika.
After that, she lived a life of
Yaani
Usilie sasa, maliza tu.
just full of problems, full of tribulation.
likatokea tatizo lingine ambalo baada ya kutolewa sasa nikawa, yani tumbo likawa kuna kitu kinazunguka katika tumbo langu. Siwezi kulala chali wala kulala kifudifudi.
She couldn't sleep properly.
Ndio chanzo cha kufanya nianze kutafuta makanisa.
That's when she started looking for the church where she can be healed from.
Ilipofika 2020 mwezi wa 6
In June,
nikafahamu kanisa la Mwenge Mpakani.
in June the previous year, that's when she got to know about this place.
Nikaja, nilivyokuja ilikuwa ni ibada ya chumvi. Nilipopewa chumvi kufika nyumbani ilitoka makohozi ya damu mengi sana.
When she was given the salt, she,
Baada ya pale nikapona kansa ya koo.
Kansa ya koo ikaisha pale pale.
after getting that salt, all salt from the place,
Yes.
Luka juu sema na iwe hivyo kwangu katika
for cancer
Na iwe hivyo
jina la Yesu.
disappeared.
kwangu katika jina la Yesu.
Kansa ikapotea pale pale.
Ndio.
The cancer disappeared.
Ehe.
Baada ya kutoka pale, ibada iliyofuatia ilikuwa ni ibada ya keki. Nikaja nikachukua keki, nikaenda nyumbani nikatumia.
After that was a service for the whole cake.
Baada ya kutumia ile keki, ile hali ya kuwa tumboni kuna kitu kinazunguka ikapotea kabisa.
She ate the cake. After eating that cake, the
Ehe.
Halafu nilikuwa sibrini,
situation from her stomach disappeared.
Ulikuwa upati mzunguko wa kila mwezi.
nikawa na
She
ndio
Si kwa sababu kizazi kimeondolewa.
never got the menstrual periods, but after that, eating
Ehe.
ikachuruzika kitu kama asali katika njia zangu za kizazi.
the whole cake, started having a menstrual periods.
Vikaanza kutoka vitu kama asali.
Ndio, baada ya kula keki
Then things started coming out of her body.
Ehe.
ilifululiza wiki nzima. Baada ya kukata pale ile hali nikawa tena sisikii.
The whole week,
Ehe.
Nikashuhudia. Alafu baada ya pale nikasafiri nikaenda Tanga. Na babangu naye pia alikuwa anaumwa umwa, nikampelekea vifaa.
Ehe.
Kufika kule nyumbani tu babangu akatumia, lakini akawa anasema wapo watu ambao watakufa wengi sana.
Ni kweli wakafa watu wengi sana wa familia yangu. Na babangu naye akafa mwezi wa 11 2020. Alivyokufa mimi mwezi wa 11 nikapata mimba.
Kwa nini hujanyanyuka juu kwenye kiti chako ukachapa mikono yenye ujazo na vigelegele vingine vikubwa?
When her brother passed on, that's when she conceived.
Kizazi kilichokuwa kimetolewa, maanake kupata mtoto ilikuwa haiwezekani,
A womb which was
Ndio.
lakini kwa upako wa Yesu Kristo,
right now she can give birth.
Yes.
Conceive.
ongeza tena amina nyingine kubwa.
Now she conceives and she has a baby.
Amina.
Alipokufa Mfalme Uzia ukashangaa na wewe kizazi kimerudi.
When the King Uzziah died,
Ndio, hadi babangu mwenyewe alikufa, lakini pia alikuwa namuota mara nyingi. Sasa mimi nikawa tu nampenda kwa sababu ni babangu, lakini naye alikuwa ni mtesi wangu.
Mchawi.
Alikuwa ananiambia mwanangu,
Ulivyopeleka vifaa vya kiroho akasema tumekwisha, twafa.
alitumia, lakini sasa akitumia anasema si mbavu na banwa, anakuwa na banwa sana.
the father was her enemy, the brother was her enemy.
Namwambia baba tumia tu hivyo hivyo.
When they died, that's when she conceived.
Msangia vitupa atumii. Baada ya pale akakata moto. Sasa mimi mwezi wa 12 nikabeba ujauzito. Kubeba ujauzito, kwanza kabla hapo alikuwa na maneno anaongea, anasema mwanangu wewe ni kama ganda la kiberiti, hutauzaa. Mimi kweli
Baba yako anakuambia hivyo?
ndio. Na dada yangu pia alikuwa ananiambia maneno mengi sana. Lakini baada ya kufika kanisani hapa namshukuru Mungu, sasa hivi na mtoto wangu wa kiume huyo hapa.
She thanked God right now after coming to this church. Her womb was restored. As you see on the screen, she has a baby, a very beautiful.
Jamani, Yesu anashangaza sana.
Baada ya nilipofika nyumbani siku ya uchungu, shangazi yangu alisimama akasema mimi sitozaa. Shangazi yangu ambaye ndo anazaliwa na babangu. Nilikaa hospitali siku 3. Nikaa ni siwezi tena kutaja jina la Yesu, yani sielewi chochote sababu nimejifungulia Tanga.
Nyumbani kule kule.
Ndio.
Kizimgani kule.
Ndio. Ilivyofika siku ya Jumanne asubuhi saa 3, saa 2 nikajifungua mtoto wangu wa kiume huyu hapa. Na shangazi yangu pale pale akaparalyze ambaye ndio alikuwa
Kapigwa wewe.
She gave birth. The auntie who was also an enemy got paralyzed.
Nyanyuka kwenye kiti chako. Chapa chapa chapa. Mikono yenye ujazo.
Then she gave birth.
Ongeza na vigelegele vikubwa.
Mambo haya yanashangaza.
Amen.
The things are amazing.
Yaani kila anayejaribu kuweka kiwingu na yeye anachukua cha kwake.
Anapigwa.
Everyone who wants to join this meeting,
Ruka juu, sema wapokee mapigo
Wapokee
jump and say, let
wote
mapigo.
receive beatings
wanaopingana na mimi kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
by the blood of Jesus. Let them feel the beatings, those are who wrong me.
Basi shangazi yangu anaumwa mpaka hivi leo ninapozungumza.
Mpaka sasa hivi.
Ndio, na dada yangu ambao walikuwa wananisema wamekimbia nyumbani. Yaani huyu mtoto watu wengi hawamfahamu katika familia yangu. Wamepotea tu ghafla nyumbani hawaonekani.
Wamepotea.
Ndio.
Wote waliokuwa kinyume na wewe watapotea taratibu,
All our enemies have disappeared. All those against you, they will
Wametawanyika, wametawanyika.
ili waje walio watu sahihi kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
disappear.
Amina.
Atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Lucy Pius Madembwe. Ilikuwa siku ya Jumatano. Niliamka saa 8 ya usiku kwa ajili ya kumsikiliza kuhani kwenye maombi. Nikamsikiliza mpaka saa 10. Baada ile ya saa 10 nikajitayarisha kwenda kazini. Wakati naenda kazini nimefika njia panda. Nikaona watu wanne. Wale watu walikuwa hawajavaa nguo. Sasa wakati nakaribia nikasema hao wamevaa nguo zinafanana na ngozi. Nikaendelea kwenda mbele. Kwenda nikawakuta wanacheza cheza hivi wote wako uchi. Na baada ya kuangalia wale watu, watatu wakaruka, akabaki mmoja yule ananifukuza. Yule mmoja aliyokuwa ananifukuza, mimi nilipiga sana kelele. Nilipiga kelele majirani wakatoka. Lakini kabla natoka nyumbani nilikuwa na mafuta ya mfuniko wa pinki anaitwa mafuta ya maagano. Nikajipaka, nikachukua na maji ya mfuniko mwekundu nikanywa vifuniko vitatu. Na baadaye nikawa na maji ya mfuniko mweupe kwenye koti langu la kazini. Sasa yule alivyokuwa ananifukuza mimi wakati napiga kelele, majirani wote wakatoka. Walivyotoka kwanza walianza kutoka wazee wazee wa mtaani.
Nakwambia
Baadaye wakasema huyu atakuwa chizi.
everything.
Nikasema huyu sio chizi, mimi nimewakuta wanne wanawanga. Baadaye yule chizi, yule mchawi akati ananifukuza akafika kwenye mwanga, uchi wa mnyama, akakosa nguvu. Wakatoka watu wa kiwanda cha bia, wakamwashia taa zote. Akasema jamani, naombeni nijistiri. Wakasema kichaa gani? Anasema naomba nijistiri.
Baadaye nikachukua maji yale ya mfuniko mweupe nikamwagia mwili mzima. Nilivyomwagia akasema, mimi jamani naitwa fulani, nimetokea Buza, mtoto wangu anaitwa fulani, nilikuwa nimekuja kwa majirani zangu hapa Kiwarani. Majirani zangu walimuua babangu. Kwa hiyo sisi tumekuja kulipiza kisasi. Lakini tunachojiuliza, kwa nini huyu dada ametuona? Na amenionaje wenzangu wameruka na mimi nimebaki? Watu wakasema, kwa hiyo baada ya kukaa pale watu wakasema sisi tunakupiga. Akasema jamani msinipige. Ile watu kujaa, kuanza kujaa, gari la polisi likaja. Sasa kingine cha kushangaza, nikatoka nikarudi nyumbani. Mimi nakaa na mkwe wangu na kaa na mme wangu. Ni nyumba mbili tu in one. Mkwe wangu anakaa ya kwanza, mimi nakaa ya pili. Zile kelele zote mkwe wangu hakuamka na hakuniuliza kitu chochote kimetokea nini. Ikafika siku ya kesho yangu, mkwe wangu akaja akaniambia, na kuomba uhame humu ndani. Lucy, unaniharibia mambo yangu mengi. Sifanyi mambo yangu mimi akafanikiwa kwa ajili yako wewe.
Yes.
Nikajiuliza, nikamuuliza, mama, mimi nakufanyia mambo gani? Na mama mkwe wangu ni mtu wa kusali sana usiku, na nyumbani kwetu kuna kanisa la nyumbani. Nikamwambia mimi mama, mbona sikufanyii chochote? Hauna usigeli, unalazwa hospitali na kuhudumia, unanituma naenda, na kufanyia kitu gani? Akanifuata kule nakokaa na mume wangu, akasema naomba ubebe mizigo yako ondoka. Sasa ikafika jana, wifi yangu mmoja akanipigia simu akaniambia, wewe utakuja kumuua mama kwa pressure. Nikamwambia nitamuua mama kwa pressure kivipi? Nina wifi yangu mkubwa, nikampigia simu akaniambia, wifi yangu mimi nilikuwa nashindwa kukwambia, sisi hatuji hapo wafununi, mama yetu anaruka. Nikasema huo ni uongo, mama anasali, lakini kila nitakapozaa mtoto anakufa, haniambii pole na ninakaa naye. Yaani mimi kazi yangu kutunza cheti cha mochwari na kadi zangu za kliniki. Hasemi pole, hasemi nini. Sasa jana tena nimetoka kazini, akanitukana tusi kubwa ambalo siwezi kulitamka mbele za watu. Akaniambiaje, naongea na wanangu huku utahama humu ndani, na huko unakwenda kusali wananiambia waniue. Sasa huyo unayemuita kuhani, unayemuita nani, mwambie aniue, niko tayari. Sasa mimi baada ya kumkamata yule mchawi, tetesi za mtaani, nakuta kina mama wananiambia umeshindwa kumkamata mkwe wako na tukamata sie. Sasa
Mikono yako mizito iko wapi wewe? Vigelegele vikubwa viko wapi? Ongeza tena amina nyingine kubwa.
Sasa
Oh, is
mama mkwe anasali.
Anasali na kuna kanisa nyumbani la mtumishi mkubwa tu.
And according to her, the mother-in-law is so prayerful that you cannot even tell whether she's a witch.
Watu wote wa Na watu wanasali pale, lakini kila wakisali hamna mtu anayeongezeka, hamna mtu anayefanyaje. Na wajukuu akija pale hakai na mtu yoyote, nyumba ina vyumba 6, vyoo ndani, kila kitu, anakaa peke yake. Na kila mjukuu akija kukaa pale, siku ya kwanza, siku ya pili anaondoka.
kuna kanisa linasali hapo hapo.
Kuna kanisa linasali pale, kanisa la nyumbani, siwezi kulitaja.
Usitaje kanisa la mtu.
Lakini kila mjukuu akija pale anaondoka. Sasa siku moja nimekaa naye, mme wangu akamwambiaje, mama ananifokea mimi bila sababu. Akamwambia mama, Mungu ananishuhudia wewe ni mchawi, bila sababu yoyote. Alimvulia nguo mwanaye wa kiume mbele yake, akavua nguo zote, akamuinamia, akasema sasa huko mnakwenda kusari, umetoa vitu vyangu vya mbele, malizieni na vya nyuma.
mbele yako,
Baada ya kumwaga maji. Sasa sijajua.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, pressure, kansa.
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
Leo leo leo.
Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
madhabahu Zinaogopa. Ndio. Lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu. Haiogopi kuchokoza maagano yote.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.